Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewatembelea wagonjwa kutoka Zanzibar wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya MIOT International jijini Chennai nchini India kupitia udhamini wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ziara hiyo imefanyika tarehe 18 Julai mwaka 2026 ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi nchini India yenye lengo la kujionea hali za wagonjwa pamoja na maendeleo ya matibabu wanayoendelea kupatiwa. Akiwa hospitalini hapo, Daktari Mwinyi alizungumza na wagonjwa na familia zao huku akipokea maelezo kutoka kwa madaktari kuhusu hali zao za afya na hatua za matibabu zinazoendelea. Miongoni mwa wagonjwa aliowatembelea ni Abdallah Bakari Abdallah mwenye umri wa miaka 18 ambaye anapatiwa matibabu katika kitengo cha tiba ya viungo. Madaktari wameeleza kuwa hali yake inaendelea kuimarika. Kwa upande wake, Abdallah alimshukuru Daktari Mwinyi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kumwezesha kupata matibabu nchini India, akisema ziara hiyo imempa faraja na matumaini makubwa ya kuendelea kupona.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Salama.
Hali yako?
Salama hali.
Vipi, unaendeleaje? Mungu atakuwa inshallah. Tunakuombea. Pole sana.
Asante. Niseme shukrani sana kwa sababu kwanza hii ni ndoto yangu, ni moja ya ndoto yangu kukutana na wewe pesa.
Asante.
Kuna swali jamii Zanzibar, niko nyuma yako kila siku, lakini leo I'm so happy nimekutana na wewe na tumefesi, tumeongea. Kwa hiyo hilo nashukuru sana, na pia asante sana kwa kunipa hii nafasi. Asante sana.
Nakuombea inshallah.
Inshallah.
Mbali na kuwatembelea wagonjwa, Daktari Mwinyi pia alikutana na madaktari bingwa wanaopata mafunzo kupitia mpango wa Samia Health Super Specialization Scholarship Program. Katika kikao hicho alipatiwa taarifa kuhusu maendeleo ya mafunzo na namna yatakavyochangia kuongeza idadi ya wataalamu wa afya wenye ujuzi wa hali ya juu nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema mpango huo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha sekta ya afya kwa kuongeza wataalamu bingwa, kuboresha huduma za matibabu ndani ya nchi na kupunguza gharama za kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Mimi ni Zainab, Mjawir Media.